Yes, habari yako. Jina langu naitwa Godson Adamson, all the way from Arusha, kutoka Godface Production. Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu kizuri cha Tanzania Gospel Artist. Na leo tuko na mwanadada mwimbaji wa gospel musician. Nisongee mengi, nadhani yeye ana mambo mengi ya kujitambulisha na karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Mary Jane, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ninaishi Moshi, namtumikia Mungu kupitia nyimbo za Injili.
Nadhani wote tumesikia jina lake na anapoishi, na watu wanatamani kusikia labda wewe kama wewe umeanzia wapi uimbaji na mpaka sasa hivi umefikia, ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka umefikia hapo?
Kwanza nilianza kuimba nikiwa Sunday school. Kwanza babangu ni mchungaji, kwa hiyo nimelelewa kwenye yale malezi ya kichungaji.
Mchungaji.
Kwa hiyo kila siku lazima, kila wakati wa kwenda kanisani lazima uende, lazima uhudhurie ibada. Kwa hiyo nikajikuta niko kwenye Sunday school, na bahati nzuri babangu alianza kufanya kazi na wamishonari.
Okay.
Wakampeleka Kenya na sisi baba akaja kutuchukua tukaenda Kenya. Kwa hiyo tulipokuwa Kenya, unajua Kenya wanapenda waimbaji, hata ukiwa mdogo sana wanakuencourage.
Sana sana.
Kwa hiyo nimekuwa nikiimba nikiwa mdogo mpaka nilivyoenda primary school. Shuleni walitambua kwamba nina kipaji.
Kwa hiyo ni kwamba umeanzia since uko mdogo sana umeanza.
Yeah, nimeanza.
Kuanzia form ngapi labda pengine?
No, hapo nilikuwa bado niko darasa la 7.
Sasa kama wewe kama ulijisikiaje kuwa yani mdogo afu umepata nafasi kama hiyo?
Nilijisikia vizuri sana japo kipindi hicho tulikuwa hatulipwi, lakini kule kwa wenzetu walikuwa wananipa ile lita 5 ya juice na boksi la biskuti kama asante. Kwa hiyo nilikuwa najisikia vizuri sana.
Ndugu mtazamaji, kama unavyomsikia Mary Jane anaeleza historia yake since ameanza huduma mpaka sasa hizi. Kweli ni vizuri sana. Na umeshawahi kukutana na mwimbaji mkongwe kabisa hapa Tanzania ambao umeshafanya naye kazi?
Sijafanya nao kazi, lakini kwenye matamasha huwa tunakutana nao sana.
Mary Jane, unajisikiaje kufanya huduma ukiwa ndani ya ndoa?
Kwanza unapokuwa kwenye ndoa unaheshimika. Sio ile kufanya tu kiholela holela ukiwa bachelor, hauna mume. Yaani kwanza unapokuwa kwenye ndoa unaheshimika, unaonekana unafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu.
Kweli, lakini haujawahi kupata challenge yoyote labda pengine unaambiwa leo sitaki utoke, leo nataka ubaki nyumbani?
Lakini challenge hizo zipo.
Mary Jane, labda mtazamaji anapenda kusikia kwamba wewe kama wewe unafanya muziki wa aina gani?
Muziki, mimi naimba muziki mchanganyiko, kwanza reggae, pia rumba kidogo, acapella pia.
Kapela kidogo, ni changamoto gani ambayo unahisi katika uimbaji ni kubwa sana ambayo kila mtu anakuwa anakutana nayo?
Mimi kama mimi personally, changamoto kwanza pale unapoanza huduma kwanza unachukiwa. Unachukiwa, yani watu wanakuwa hawakuelewi, kwa nini huyu anaamua kuimba kivyake vyake.
Wewe unahisi ni kwa nini watu wanachukia?
Mimi sijajua, lakini najua, unajua mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Hiyo mawe kila siku.
Kwa sababu ninajua najituma, mimi unaponichukia ninajua kuna kitu kizuri ninacho ndani yangu.
Yeah.
Kwa hiyo najua huwezi kunichukia bure. Na huwezi kunichukia bila kuona ninafanya vitu ambavyo vina mafanikio. Kwa hiyo lazima unaponichukia, lazima kuna vitu umeona vizuri ninavyovifanya.
Yes. Yeah, kwa kweli nimependa confidence ulioonyesha.
Yeah.
Nimekuelewa zaidi na kama unavyosema ni Tanzania Gospel Artist, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Anatamani kusikia the way unaimba.
Wow.
Yeah.
Shikamo Mungu wangu, shikamo Rabi, shikamo Yesu wangu, shikamo Muumba wangu, shikamo ni salamu ninayoitoa kwa Mungu wangu kila siku asubuhi niamkapo nikiwa mzima. Maana ya shikamo, niko chini yako, mimi ni mtumishi wako Baba. Shikamo Mungu wangu, haleluya.
Wow, that's a good song. Yeah, hongera sana.
Asante, asante.
Nyimbo nzuri. Bila shaka mtazamaji umesikia nyimbo yenyewe inaitwa Shikamoo Mungu Wangu, eh. Nyimbo nzuri sana. Yaani usipate kukosa kabisa hii album ambayo itakuwa release kwa mwezi wa 12. Yeah, usipange kukosa kabisa kuangalia video hii Shikamoo Mungu Wangu. Wewe kama wewe unategemea kufikia wapi? Yaani wewe ujione wapi kwa baadaye?
Nategemea kujiona mbali sana. Nategemea nifike mbali. Nipenye, yani nifike, yani sitegemei kuishia hapa hapa. Nategemea kufika kwenye mataifa, niwafikie mataifa, watu wengi, maana nimeitwa kuwaleta watu kwa Yesu.
Nzuri, lakini umesha kufikiria labda kama ungefanya almost Afrika nzima huduma na dunia nzima?
Namba zaidi ya Afrika.
Ndugu mtazamaji, kama unavyofuatilia interview yetu pamoja na Mary Jane, kuna mtu ambao anafikiria labda pengine akupata wapi?
Anataka akupate kwenye mitandao ya Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter pengine. Akupate kwa jina lipi?
Mi Facebook ni Mary Jane Jafari Ferdinand. Instagram ni Mary Jane 8441 na YouTube ni Mary Jane Jafari. Yeah, Mary Jane Jafari kwenye YouTube.
Facebook?
Facebook ni Mary Jane Jafari Ferdinand.
Okay.
Yeah.
Na kuna yule ambaye anatamani kupata phone numbers.
Kwenye namba yangu ukitaka unaweza ukanipata kwenye 0759 20 49 50.
Yes, kwa wale followers wetu, yani wale fans wetu, mnaweza kutafuta kwenye mitandao kama vile YouTube, Facebook, pamoja na Instagram, bila kusahau Facebook. Sio jina lingine bali ni GFP Godfest Production. Tupate kote huko, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe video zetu ili kupata video nyingi kabisa ambazo tunazipost mitandaoni. Natumai utafurahi sana, natumai utakuwa very happy kuwa na sisi. Asante sana na kwaherini.
Shikamoo Mungu wangu, shikamoo Rabi, shikamoo Yesu wangu, shikamoo Muumba wangu, shikamoo Mungu wangu, shikamoo Rabi, shikamoo Yesu wangu, shikamoo Muumba wangu.
Shikamoo ni salamu ninayoitoa kwa Mungu wangu kila siku asubuhi niamkapo nikiwa mzima. Maana ya shikamoo, niko chini yako, mimi ni mtumishi wako Baba. Shikamoo Mungu wangu. Shikamoo ni salamu ninayoitoa kwa Mungu wangu kila siku asubuhi niamkapo nikiwa mzima. Maana ya shikamoo, niko chini yako, mimi ni mtumishi wako Baba. Shikamoo Mungu wangu. Haleluya.
Shikamoo Mungu wangu, shikamoo